Amen. John 14 from verse 21. Yohana 14 kuanzia mstari wa 21 inaongea habari ya manifestation of Jesus Christ. Hii ni neno familia tunasomewa na watu wengi, na ningependa na mimi nilisome kulingana na vile Bwana amenipa ufunuo yake, ambaye Biblia inasema hivi, he that has my commandments and keeps them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him. Huyo ni Yesu amesema hiyo maneno. Kwa Kiswahili, yeye aliye na amri yangu na kuishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hivyo Bwana anatupatia formula ya yeye kukuja kujionyeshana sisi. God has given us a very clear formula. Formula mzuri sana ya fanya 1 2 3 ndio upate 1 2 3. Ama fanya 1 2 3 ndio upate 4 5 6. Hii ni kumaanisha ya kwamba ukiona mtu anasema na Bwana Yesu alinitokea kwangu, kuna siku Yesu alikuja tukakutana naye, kuna ka process alikuwa amepita hapo mbele. Ati kuna kanini? Na hiyo ka process ndio watu wamekataa. Ndio instead Yesu awatokee ni shetani anawatokea. Hata kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, ningependa nielewe kwa nini nikienda kuomba ninaambia Bwana Yesu vizuri unitokee, alafu usiku ninanyongwa na shaitani. Nikamwambia ile ka process unafuata ukitaka kutokewa kanatoaga shaitani. Kuna ka process unaweza kufuata kalete nini? Shaitani. Na kuna ka process unaweza kufuata kalete Bwana ye, na ametuambia yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So what did he say? Alisema yeye aliye na amri yangu. So number one, lazima ujue amri ya Yesu ni gani. Hapa hakuna mtu ajui amri ya Musa. Kuna amri ya Musa na amri ya nani? Ya Yesu. Sasa amri ya Yesu ni vizuri kuitofautishana na amri ya Musa, kwa sababu amri ya Musa ukifanya haikuwa inaleta Yesu. Yesu ukifanya amri yake ndiye anakuja. What is the commandment of our Lord? Na amesema ya kwamba hiyo amri yangu kama uko naye alafu uishike, yani uifanye, wewe unanipenda, kwa hivyo I should visit you. So kama Yesu hajawahi kujitokeza kwako, ni hiyo process ulishindwa, process ya commandment. Na kabla tujaenda mahali pengine, tusifunike hapo. Umewahi kusoma John 13:34 usikie commandment ya Yesu ni gani? Amri ya Yesu ni gani? Maana ya Musa tunajua, tulisoma kwa shule, the 10 commandments. Hivyo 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 mpaka 10. Ya Yesu ni gani? Ameandika kwenye kitabu cha John 13 verse 34. Amesemaje? Amri mpya. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also should love one another. Hiyo ndio amri ya Yesu. Kwa hivyo ukiona Yesu hakutokei, unafanya makosa kwenye area ya love. Huko ndio umekosea. Haujui kukaa na watu in short. Lakini unajua kukaa na ng'ombe na kuku, maana sijaona wewe umefukuza kuku zako hata siku moja, lakini nasikia ulifukuza bibi. Unajua kukaa na TV yako, nasikia unaipagusa mwenyewe. Na mke hauwezi kukaa naye miezi miwili bila kuita wazee. Mbona hauitii wazee TV? So ukishindwa kukaa na amri ya love, definitely hakuna utasikianga tu watu wakisema nilimuona Yesu. Unauliza Yesu na mimi sikuja siku moja, lakini akiona vile moyo yako imekaa anashindwa kukuja. Haujamaliza kinyiria. Kinyiria ni kitu gani kwa Kiswahili? Yeah? Kushukia watu na macho, unaangalia mtu hivi tu unafanya macho hivi. Haleluya.
Haujamaliza kukwasika. Hii conference vile imetengenezwa miaka nyingi na umekwasika ndani yake. Haujamaliza kukwasika. Kuna watu haujakubali. All this combination inafanya Yesu akisikuje. Shaitani anasema hii mtoto anakaa kama mimi, hata kama anaita Yesu, ninaona tunafanana. Maana na mimi sipendi watu. Unajua shaitani hatupendi. Shaitani akifaulu kutuua ndio furaha yake. Ni Mungu tu anazuia shaitani amalize wa Kristo. Na kwa hivyo ni kumaanisha ukianza kushukiana na watu, haujui kusamehe watu, na wengine unawasamehe na spidi ya chameleon. Mnakosana na mtu leo unamsamehe baada ya miaka 5. Nyina ama inanendete kilo mothe ndigana nawe. 4 5 years. Sasa hizo spidi ni za shaitani. Amen. Biblia inatuambia tukasirikie mtu mpaka saa ngapi? Saa 12 jioni. Have you practiced that? Na unataka Yesu akutokee namna gani? Na umekasirika mpaka umelala na hasira, mpaka ukakataa kujifunika. Na kuna mwingine aliniambia alilala usiku akakumbuka vile amefanywa, na ni mama, akapiga blanketi zote na miguu zikaanguka zote chini, akalala hivyo kama ng'ombe hapo. Sasa mtu kama huyo ni Mungu atakuja ama ni shaitani? The commandment of Christ is love. Na amesema yeye aliye na amri zangu. Na ni hiyo amri, ni commandment hiyo, love one another. Kwa hivyo ukianguka mtihani wa love one another, haujaondoka kwenye refo ya kupiga piga watu na ulimi, kusengenya watu na ulimi, haujaondoka. Haujaondoka refo ya kuongea ubaya wa watu. Wewe yule mtu atakutembelea anaitwa devil. Ukiomba vizuri useme nangojea, atakuja. Utasikia tu amekukalia kifua. Unasema Jesus niamkiwe. Lakini kwa sababu ya watu hawa, love is God. Kwa hivyo New Testament ni love. Amen. New Testament si 10 Commandments, ni love. Hakuna amri ingine umeambiwa, ni love. Ukipenda mke wako atakuwa mzuri, ukimshukia atakusumbua sana. Mwanamke ameshukiwa anakuanga mbaya, hata akikupikia chakula ni kama anakupatia poison. Mwanaume ambaye unashukia anakuanga mbaya mpaka mwishowe anakosa kazi kila mahali, anakuja bunakaa kwa nyumba, na ni kushukiwa tu. Hata paka mwenyewe ukimpenda huwa anatoa sauti ambazo haujawahi kusikia, na ni kupendwa tu. Hata ng'ombe, naonanga ng'ombe ya Masai ikipendwa sana na ipapaswe huko, inafunga macho, inafanya hivi. Kwa hivyo everything around us understands the language of love. Hata hii watu wote wamekaa hapa karibu na wewe, they understand love. And the language of love does not matter which tribe you come from. Kama unapenda watu, hata mzungu akikuja hapa umuonyeshe love, utasikia akikuuliza, and what is your name? Maana ameona unampenda. Lakini wale mmekaa kama mawe, unaona hakuongeleshi. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawapendi mapasta. Ndio mapasta wanashindwa kuleta nguvu ya Mungu hapa duniani, kwa sababu kila siku tunaongea ubaya wake. Kama haujawahi kuongea ubaya wa pasta yoyote, inua mkono nione. Inua. 1 2 3. Haya. Munaangalia nyuma muone mikono. Alafu unasema Mungu bariki, na unajua vizuri process ya Mungu kuleta baraka duniani. Anailetaka kwa watumishi, anawaambia endeni mubariki watu wangu. Utabarikiwaje na hii watu hauwapendi? Kila wakati unaangalia the negativity of a human being. Kuna methali tunasema kwa Kikuyu, musharionge. Kwa hivyo hata pastor ukimsharia utampata tu, kwa sababu tuko duniani. Lakini hiyo kuconcentrate on the weak side of a human being ndio imefanya uanguke mtihani wa rafu. Ukitaka kupenda mtu, ignore flaw yake. Flaws ni kusema kasoro zake, ignore. Ignore udhaifu wake. Ignore kukosa nguvu kwake.
Lakini ukiconcentrate na area hiyo, you will not love people. You will hate everybody. Hata mwishowe you hate yourself. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukijichunguza, utaona uko na udhaifu kubwa, hata uta conclude afadhali nikufe. Yani you are so weak, hata wewe unajisentence to death. Love. Amen. Love ni presence ambayo unasikia. Ukikaa mahali na unapenda watu, wana sense. This person loves us. Hata kwako nyumbani, if you love children, they will sense it. Kama hauwapendi, ukikuja unaona wanajiondoa mmoja mmoja. Maana wana sense hauna love. Hata kama unaongea tongues, hauna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unasoma kanisa moja na mtu na haumsalimii na unasema utembelewe. Ni nani atakutembelea? Ni devil. Hallelujah. Yes, mko kanisa moja hauwezi kumsalimia. Alafu unasema Bwana nitembelee. Bwana huyo ni yule mwingine, sio huyu. Ukisema Bwana nitembelee, kulingana na vile umekaa mabwana hao watarealize ni nani anaitwa. Ni pande ile ama ni pande hii? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kusema Bwana nitembelee, Yesu nitembelee, lakini kulingana na zile communication una send in the spiritual realms zinasema shaitani afanye nini? Akuje. Jambo linatendeka mpaka unasema si Mungu nilikuita. Hata huyo ni Mungu, Biblia inamuita the God of this world. Ukikaa vile anataka atakuja. Amen. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Kwa hivyo kuna watu aina mbili, kuna watu wako na amri ya Yesu na wanajua anasema tupendane, lakini wamekataa kushika. Amen. Kama umeoa na umepiga mke wako kofi, unaona kama anaweza kushika hata ukishinda hapo ukisema I love you. I love you na ile kofi ulinitandika hapa last year. Na tuseme ni wanaume huwa wanapigwa. Mke wako akikuchapa kofi vizuri, hata akuja hapa atuibishe nyimbo, utashika kitu? Hizo nyimbo anarukaruka hapo na vile alinigonga kofi. So tuelewane. Kama hauonyeshi watu upendo, haujashika upendo. Lakini unajua amri za Yesu na umesoma ni gani, ila haujashika. Kushika ni kui put it into practice. Amen. Na kui maintain kwa kupeana vitu vyako. Sisi wakati tunasema tunapenda kanisa la Yesu, tuna maintain kwa kuleta sadaka zetu hapa. Na ukinionyesha sadaka yako, ninaweza kukuambia, kukupima na mita, nikuambie rafu yako ya Yesu imefika wapi. Kwanza uliza jirani, ile sadaka ulitoa kubwa zaidi kwa Yesu ilikuwa nini? Muulize. Tena ngiri moja. Na alitoa kwa malaria ngiri 5. Ni nani anapenda? Ni malaria ama ni Yesu? Yeah. So tusidanganye watu ati tunapenda Yesu. Kama unapenda mtu ni vitu. Hata hapa Kasarani ukiambia mwanamke mnampenda, utalipa nyumba. Wacha nikwambie. Ufikirie ati utaambia mwanamke ninakupenda sana, I love you so much, ati asheke tu akwambie thank you. Utapewa bill. Unanipenda eh? Kuna nguo nimeona pale. That's it. Na Yohana alitukataza kwenye vitabu vya pale mwisho ya First John, alisema do not love by word, love by deed. Usipende watu na mdomo, usipende Mungu na mdomo, penda na matendo. Yeah, kwa hivyo kuna watu unaambia mke wako unampenda, thibitisha wakati anakuitisha pesa. Ndio mama anaona watu wawili tofauti. Wakati hajaitisha kitu, I love you my dear, you know you are special. Kuna pesa nilikuwa ninataka shilingi 10,000. Wewe unafikirianga pesa zinamea kwa miti. Mimi naonanga kama hauna akili. Si ni juzi tu sasa hiyo message, hata hakuna kisima hapa duniani inatoanga maji ya sukari na ya chumvi at the same time. Hiyo ni shaitani. Amen. Unatakana udhibitishe ukisema unapenda mtu, tuone wakati wa pesa. Amen. Si unapenda mtu? Kwani kupenda mtu ni kumpapasa? Hiyo maneno mshike.
Kuna watu wengine wanafikiria kupendana ni kupapasa. Ukimwambia nakupenda, igise mikono kwa nywele, kwambia uko na nywele mzuri. Hiyo sio rafu. Hiyo ni kusubua mtu. Unasikia? Ni kuingilia personal space ya mtu. Kupenda mtu ni kumumalizia shida ile yako naye. Kupenda mtu ni kuchange their life. Kupenda mtu ni kufanya kitu ambacho watu wote watasema huyo ni your brother. Hapana, hata hatujuani. Kwani anakupendaje? Na ile kitu imepunguka sana siku hizi ni love. Kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho, kwa sababu ya uovu kuongezeka, the love of many will grow cold. Kwa hivyo watu wengi love yao ni very cold kwa sababu ya uovu kuongezeka. Na mimi nataka nimwambie, mwanaume akipendwa anaweza kuwa Mungu ingine hapa duniani. Wanaume hawaonyeshani their best because they lack people who love them. Wanawake wengi ni kucriticize wazee. Ndiposa mzee anakupatia only 40% maximum, 60% dormant. Lakini mzee anapendwa. Hey, anatoa 100%. Mpaka unaona is another God here on earth. Mwanamke ukimpenda, wanawake wengi wanatuonyeshanga only 10%. Unapewa 10%, kaupendo tu kadogo tu kakukuonyesha ulinioa. Kaupendo ya kukupikia chakula, na kabla hujanioa bado ulikuwa unakula, si kweli? Kwa hivyo kupika chakula si love, ni duty. Kwa sababu hata mbeleni ulikuwa unafanya nini? Unakula. Amen. Lakini mwanamke ukimpenda, atoe unakumbuka kuna mwanamke kwa Biblia alipendwa. Alipendwa, anaitwa nani? Delila. Delila alipendwa, naye alitoa rafu mpaka Samson analalia miguu yake. Mpaka anamwambia siri zote za mbinguni. Ukiona Samson anatoa siri za heaven, ile rafu ilikuwa inalilisiwa, ilikuwa inapiga 100, 100, 100. Akasema nitakwambia mbinguni vile kuna kwenda na vile tuliongea. Usifikirie Samson ati alifinywa ndio atoe siri. Something was released. Amen. Ukipenda watoto wako watakuletea 100% the best in children. Ukiwashukia they will bring you negativity haujawahi kuona. Kile umeogopa duniani ndio utaletewa. Unasema mimi kwanza vile mnakaa hapa vichwa ngumu, nione mmoja ameniletea bangi hapa. Bangi ndio itakuamsha siku moja. Ushindwe nani anakunywa bangi area hii? Ni kwako. Kwa sababu haukujua love. Amen. If we love this church, it will bring the best. Lakini hamwezi kuniambia mnapenda kanisa na hii kisanduku nikifungua ninakuta ninaambiwa I hate you. So, huwezi kufanya hivyo. Amen. Kuna mama tulitembea kwake akaniambia, mchungaji, mimi nakupenda sana, hata ile mahubiri unahubiri inanisaidia sana. Hey, nikajua hapa sasa nitasaidikia. Alafu akaongea hivyo akasema vile ananipenda hata ajui angefanya nini. Alafu akaniambia kuna mahali nilikuwa naenda, Mungu abariki. Hiyo ni uongo yake. Nilitaka arudi kwa hiyo kibeti athibitishe kama anaongea ukweli. Alikuwa ananidanganya. Unawezaje kunipenda na mdomo na haionekani? Sasa nikiwaambia I love you, inaonekana. Hiyo inaingilia kwa masikio na love haitakani ingilie kwa masikio. Ndio hiyo maneno. Haleluya. Kama unapenda mtu utuonyeshe. Haleluya. Na kuna wanaume ukimwangalia akisimama na mkewe, hata akisema haleluya, this is my dear wife, my only wife, unaangalia vile mama amefaa na vile yeye amefaa, unaona tukidanganywa mchana. Oh God, mama ako na viatu ya sports na socks kubwa. Na ndugu amevaa suti inakata inzi inaanguka peke yake chini. Huyo ni selfish brother anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia love your neighbor as.
Kwa hivyo ni kumaanisha kama unapenda jirani uhakikishe unampenda na the same love. Kwa hivyo jirani akikuja ukipika kuku, hata yeye angependa kusikia vile ukikula kuku unasikia. Kuna siku neighbor alikuja wakati tu nimetayarisha tu vitu hapa kwa meza, tu vitu tuzuri, nikasikia amegonga akaniambia, "Ai, Ng'ang'a, uko ndani ama uko wapi?" Nilifanya nini? Nilifisha. Haya, wale hamujawahi kufisha kitu mliposikia mtu anakuja, inueni mkono nione tuko wangapi hamujawahi kufisha. Kumbe tumefisha hata sisi. Kwa nafikiria ni mimi tu mbaya hapa. Yaani wakati umeweka tu chapati hapa, mpaka unashindwa ameletwa na shaitani ama ni Mungu. Nilienda kutembelea mshirika mmoja, nikagonga mlango, alichukua dakika kama 5. Nilikuwa naambiwa na neighbors, ako ndani tu, ako ndani tu, atakufungulia pengine umekuta wakati ameingia mahali. Nikangojea akanifungulia, nikaingia, kuna nuka chapati na nyama na vitu vingine mzuri. Akanikaribisha kwa kiti, lakini mimi alinipatia githeri. Githeri aliweka chumvi akarusharusha hivi. Kaniambia mchungaji, sasa nilikuwa na shida, githeri ya mama huyo inanukanga chapati kitu gani? Nilisaidiwa na mtoto wake mdogo saizi hii. Kalikuja hapo kakanichezea hapo, kakasuguka, kasema pastor wetu, pastor wetu, alafu kakalala chini. Kakaangalia chini ya kitanda kule. Kakasema, "Mam, nataka zile chapati." Akajaribu kuambia, "Wewe baby, enda ukacheze." Nikamwambia mama, toa chapati. Alitoa chapati na zilikuwa nyingi, zilikuwa 8, hata sijui kwa nini alikuwa anazifisha. Alikuwa amezifisha chini ya kitanda. Lakini wakati zilitolewa tulizisource vizuri. Kitanda hakuna kitu inaweza kufanya chapati. Nikaona kweli hii dunia iko na shida. She doesn't love me as she loves herself. Na tena ni makosa sana kupenda majirani kuliko vile unajipenda. Hata wewe unasema mimi hata sikukula kitu, nimepatia jirani wengine walikuwa na shida nikawapatia zote. Hiyo sasa unafanya a major mistake. You are loving your neighbor more than yourself. So you are doing a spiritual mistake. Shetani atatake advantage. Atakufinyilia. Na wakati unapenda neighbors na upendo mdogo na wewe unajipenda sana, again you are doing a spiritual mistake. Kwa sababu inatakana iwe level moja. The way you love your neighbor is the way you love yourself. And if you don't love yourself, you have rejected yourself. Umejikataa, unajicriticize, unajitoa makosa mengi, unakuwa na machozi ya self pity, unajihurumia sana. Then the devil will try to destroy you through suicide ama vitu vingine kama hivyo, ama uwe addicted kwa madrugs na vitu vingine because of self hate. Kwa hivyo lazima ujipende. Ukikosa kujipenda, shetani ataona hiyo mistake, atakaribu. Na lazima upende jirani vile unajipenda. Kwa hivyo ukishukia jirani, pia vile vile shetani atakutembelea. Amen. Ongeeni kidogo, ongea na jirani. Mwambie unaonaje, umeenda pande gani sana? Bwana Yesu asifiwe. Hii sanduku ndio iko na maneno hii. Kiona vile watu wameweka kitu hapa, wameweka kitu hapa. Alafu wafuate hapa kwa hizi duka wakinunua, utajua ni nani wanapenda. Naona mtu amesimama kama mtu mwingine ni tulifanya kuitisha pesa hapa tukakosa kabisa. Tukaambia watu mtapledge tu mleta siku nyingine. Kulipatikana tu watu wawili watatu. Lakini tulipotoka nje nikakuta watu wako kwa duka ya television na maredio. Nikawakuta hapo wamenunua radio za 35,000, 40,000 na mimi nilikuwa naitisha 6,000 kwa kanisa. Sikupata. Sasa hawa wakiniambia wanapenda Yesu, hata mtu akilia machozi ninajua nani anapenda. Anapenda radio. Bwana asifiwe. Ama nyinyi mnaonaje? Ya, anapenda radio. Love.
Ndio inafanya Yesu amanifest. Hata hapa tukitaka Yesu ashuke hapa aponye watu wafanye miujiza, we must love him genuinely. Na kuna watu wanapenda Yesu ndiye atoe kitu. Lord I love you, Lord I love you. Mngojee tu akimaliza anasema na kuna pesa nilikuwa nataka ya house rent. Kwa hivyo hiyo ilikuwa mchezo wa paka na panya. Na kupatia love na wewe unaleta house rent. Tumano. Ninasema genuine love ambaye alete asilete na kupenda. So that is the word. Na ningependa tuielewe tofauti ya commandment ya Musa na love ya Yesu kwa kusoma neno moja, ndio sasa turudi pale tulianza. Ukiangalia Romans chapter 13 verse 9. Romans 13 verse 9. Ukiangalia vizuri, wacha tuwekewe na huyo. Anasema, for this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet, and any other commandment. It is briefly comprehended in this saying, thou shalt love thy neighbor as thyself. Kama upendo wako wa kupenda maneighbor ni mzuri, ni standard ya mbinguni, you shall not commit adultery. Mwanaume anayefanya adultery na mwanamke hampendi. Asikudanganye, that is not love. It is destroying a woman. Thou shalt not commit adultery. Hata wale wanafanya adultery na wanaume, that man is never the same again. Umemuingiza soul tie, umemuingiza kwa kifungo cha maisha, umemuingiza kuwa na mafarakano na Mungu. So adultery is not love. It is destroying one another. Na Old Testament inaita nini? Mnakumbuka kuna mwanamke Daudi aliona akamchukua na ni wa wenyewe. Wakati nabii alikuja alimwambiaje? Alimwambia kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa na ng'ombe nyingi na mbuzi nyingi. Ng'ombe nyingi na mbuzi nyingi ni wake wa Daudi. Lakini kuna neighbor alikuwa karibu na yeye, alikuwa na kabusi kamoja. Wageni wakatembelea tajiri. Wageni ni nani? Ni ile tamaa ya wanawake inaitangwa wageni. Umewahi kusikia hiyo wageni? Bashani kujifanya hamsikiangi wageni. Si hata hii conference umesikia hiyo wageni hata kama ni 5 minutes. Hiyo matamaa ya kuchukua bibi ya wenyewe, matamaa ya kuchukua mdada ambaye sio wa kwako, hiyo wanaitwa wageni. Hata mimi wamewahi kunitembelea. Kwa nini niwafiche? Kwa ya mmewahi kutembelewa? Si vizuri kujifanya hapa ati kwa sababu mnaiba vizuri ati hao wageni hawaji kukuja. Wewe ndiye mkubwa kuliko David. Si David alitembelewa na wageni na ameandika kitabu cha Zaburi. Wewe umeandika Bible gani? So wacha kujifanya, admit you are not very good. Wageni ni mwoke. Lakini sasa swali ni hili, ya mwisho walikuja ni lini? Uliza jirani. Lea mwisho ile magocereire ni lini? Alitembelewa lini ya mwisho? Sasa hiyo ndio inaweza kutuonyesha kazi iko nyingi ya kukufanyia. Sasa Daudi akaambiwa wageni wakamtembelea tajiri. Badala ya ashije ng'ombe yake moja, mke wake mmoja, busi yake ama kondoo yake, alichukua kale kakondoo ka maskini akashijia wageni. Daudi alisema story hii ifike hapo. Nionyesha ni nani leo hatalala kwa kaburi. Akaambiwa ni wewe. He? Akasema hatukuwa tunaongea juu ya busi, akaambiwa ni wanawake tulikuwa tunaongea juu yake, ndio hizo busi za Mungu. Kwa hivyo kufanya na mwanamke adultery ni kumshija. Hiyo ni rafu. Guthinja atumia ni rafu. Na nyinyi wadugu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wadugu. Tangu uingie dunia hii umeshija wangapi? Hata tunaweza kukubadilishia jina tukuite Githe. Githinji. Bwana asifiwe Githinji. Si Daudi aliambiwa amedheja mmoja. So he that committed adultery does not love women, does not love men. It is destroying their life. Kufanya adultery na mwanaume ni kumdestroy. Kwa sababu sasa sehemu yako itabaki ndani yake na yake itabaki ndani yako. It is destroying one another. Thou shalt not kill. Hizo ni kusema if we know how to stay with neighbors, we will never desire to kill them. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu mimi nafundisha kama shule, kama uko hapa na haujawahi kutamani mtu yote akufe dunia hii, inua mkono. Mimi sitainua, maana nilitamani watu wengine kadhaa wapumzike. Na Mungu ni mwema, hawakupumzika. Haya, inueni mikono tuwaone mko wangapi wale hamujatamani mtu akufe. Haya. Uliza jirani, nani nani ulitaka apumzike? Ni mtu unajua. Hata wengine wanataka mke wao apumzike, maana wameona mama mwingine wanaigiana kuigiana. Hiyo ingine, thou shall not steal. Hata hiyo ni vizuri kuwauliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tangu uingie dunia hii haujawahi kuiba kitu ya mtu? Inua mkono tena. Isipokuwa Mungu atuhurumie. Hata nyinyi kwa mliiba. Bwana Yesu asifiwe. So hii nyumba imejaa former thieves, si ndio? Yes, former thieves. Mimi mliona mkono wangu? Maana kuna vitabu niliimba shule za vijana wengine. Na ninakumbuka kuku ya wenyewe ilipoteaje one day. Na wengine waliiba wanapewa pocket money kidogo na baba. Wanajiongezea, ni waizi. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni mbali. Thou shall not bear false. Usiwekelee watu maneno. Hiyo siwaulizi kwa sababu hiyo ni common, karibu kila mtu amefanya hiyo. And thou shall not covet. Usitamani vitu vya wenyewe, wake wa wenyewe, waume wa wenyewe, gari za wenyewe, punda za wenyewe, ndio imeandikwa katika Biblia. Na kama yeyote kuna any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love. Yeah, that is how we test whether we love people. Do we do those things? Kwa hivyo ukipenda watu hautafuja hiyo amri hata hautajua ziko. Hazitakuja kwa akili. Lakini kwa sababu hatupendi watu ndio tumevunja you shall not kill, you shall not commit adultery. Na mnajua sisi wanaume tumefinywa kidogo na hiyo commandment ya adultery. Imeandikwa mahali ya kwamba Yesu alisema mwanaume akiangalia mwanamke amtamani, amefanya nini? Amezini naye. Na hakusema wanawake wakituangalia. Amesema wanawake wakituangalia. Sasa wanaume mjue hiyo sheria ni sisi imekamata wanaume. Tangu conference hii ianze, umecommit na wangapi? Na vile wadada wanapenda kupita pita hapa. Na siku hizi wadada wote wanavaa nguo tight. Wanapita, huyo unamalizia kabla ashike. Mpaka shaitani anasema I love this game. Kwa hivyo kupenda Yesu ni kuobey his commandment, is it? Yeah, kama unapenda Yesu basi utii amri yake. Amri yake ni nini? Love one. Kwa hivyo hauwezi kufuata sheria za Musa. You just love people. You will not do sins. Ukipenda watu, there is no chance ya kuwatukana. There is no chance ya kubeba mtu vibaya. Ukikosewa, you will not feel anything because it is covered by love. Love covers. Ya, mpendo hufunika dhambi nyingi. Kwa hivyo ni kumaanisha kama unapenda watu, dhambi nyingi zao hautaziona. Hata mtu akifanya kitu hautaona kwa sababu love yako imefunika, hauoni. Love ni kama blanket ama ile kitambaa wa mama wanawekanga kwa meza. Si kuna wakati unaenda unaona wageni wamefika na meza haujapangusa uji ya jana na vitu vingine. Ni kitu gani unatakana ufanye haraka kabla wageni waketi chini? Kitambaa ya white. Na unaweka maua hapo na hapo. Nani atafungua angalie chini? Hakuna. Ni wewe tu na shaitani mnajua meza si mzuri. Kuna mahali tulitembea Bishop tukapewa meza kama hiyo na wamama.
Kitambaa ilikuwa smart. Kitambaa ilikuwa smart sana. Lakini sijui iliendaje, ni kitambaa ni ile material very smooth. Ikaanza kuteremka peke yake. Kabla tujue vile inafanya ilikuwa chini. Tuliangalia meza tukastuka. Mama alikuja akatuambia mundekere. Ni ihenya hauma nario. Maana niliona ugali, nikaona uji, nikaona supu, nikaona vitu vingine. Lakini kitambaa ilikuwa imefunika. Na hivyo ndivyo Bwana Yesu anasema tusionekana na watu kuwa wazuri, lakini siku ile tutaondolewa kitambaa tuonekane ni mashaitani ilikuwa ndani. We must love people. Amen. Nyinyi, wale wanawake mmeolewa, mko wangapi hapa? Inueni mkono niwaone married women. Haujui umeolewa? Haya. Haya, wanawake wale mmeolewa. Ukitaka kupenda bwana yako, usiangalie pande ile yake ya kasoro. Ukiangalia pande hiyo, utakuwa ukimwombea apumzike every day. Hata ukisikia jirani alikufa kwa nani kwa muthuri urahurukire. Kama ni huyu alihuruka. Na kama unaangalia pande ile baya ya your husband, utaona husband wengine wazuri na utafanya makosa hii inakatazwa na Yesu. Wale married men mko hapa the same. Hapana, angalia pande ile ya mwanamke ya mke wako ambaye ni dhaifu, utamshukia. You look at her strength. Uangalie pande yake ile iko na nguvu, pande ile iko strong, pande ile beautiful. Amen. Lakini ukishida ukiangalia pande ile baya, unajua kuna wadada warembo lakini miguu naye ilikaa kama ya men. Wachana na miguu. Ha? Si miguu ni ya kusaidia tu mtu atembee. Kwa sababu kila mwanamke ni mrembo kwa njia yake. Kuna wale warembo uso lakini nao mwili ilikataa. Kuna wale warembo mwili lakini uso. Kuna mwingine naye ni mrembo ndani lakini nje ilikataa. Mrembo ndani anakuangalia kwa nyumba mpaka unaona kweli nilioa. Ila shida ni kwamba sura naye haikukuja na hiyo package. Kuna kijana aliniambia, alinipa karatasi akaniambia nataka uniweke kwa maombi, hizi ndizo qualities nataka za my future wife. Na nikasoma hizo qualities. Ya kwanza alianza tu na beautiful. Akaenda mtu ambaye atapenda watu wetu, mwanamke ambaye tutapata watoto wengi naye na wale vizuri. Akasema mwanamke mwerevu ambaye tutasaidiana kutafuta pesa na kupata. Akaandika qualities 10. Nikamuita kijana, nikamwambia kulingana na vile nimesoma hizi qualities, unataka wanawake 10. Hautaki mmoja. Hauwezi ati unapata mwanamke hapa mrembo, unafikiria atainama hapa kupangusa floor. Hapana. Amekuletea urembo, andika mtu wa kuinama. Ona. So upende mtu yako. Hallelujah. Yule mtu Mungu alikupatia, love them. Hapana, angalia pande ile ambayo si mzuri. Sasa ukikuja kanisa kama hii, uanze kuangalia pande ile iko na kasoro, tutasoma kweli? Na hiyo ndio Paulo alisema kuwa na Yesu, kuwa na imani na kuridhika ni utajiri mkubwa. Kuridhika ni kusema nimetosheka. Bwana alinipa mke, nimetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu sasa kila mwanaume anaangalia wa jirani, yule ni wa nani? Naye anaangalia wa kwako, na huyu ni wa nani? Mpaka imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia, mimi nitawamaliza, maana nyinyi mmekaa kama farasi. Kila mtu aranilia mtumia wa neighbor. Yeah. Kila mtu ni jirani. Kila mtu ni jirani. Imeandikwa hivyo kwa Bible. Na kuna mzee alitest wanawake ndio sisi tutocheke. Anaitwa nani? Solomon. Wanawake 1000. Alituambiaje? Bure kabisa. Alisema yote ni kwa Kikuyu, yote ni ke tuhu mutheri. Kama wanawake 1000 ni tuhu mutheri. Na mbona unajisubua na ingine? Na akaandika hapo, katika wanawake 1000 sikupata hata mmoja kamili.
Na katika wanaume 1000 nilipata mwanaume mmoja perfect. Kwa hivyo 1000 women, hakuna mwanamke perfect. Kuna mwanamke mwerefu ambaye biashara anaifanya kuifanya. Naye sura si unaona hana. Naye mashini hiyo ukipewa nyumbani umetajirika. Takuletea Land Rover akwambie Land Rover ndirakugũrĩire ĩyo hau nja. Nayo nĩ njongi ya gĩthe. Yeni. Unataka mwanamke wote mmoja awe na vitu vyote namna gani? Hawezi kuwa na vitu vyote. Hata wanaume tuko hivyo. Ukitaka mwanaume mzuri, mrefu, mweusi, mwanaume soft ambaye hata ukishikwa na usingizi anakubeba anakupeleka ukalale, naye hatafanya kazi. Nakwambia ndiraigua gũthiĩ wĩra niĩ. Nasikia tu kurelax hapa. Unamfanyia kazi yote, unamwambia sasa, oi, watoto sasa wanataka school fees. Anakwambia utajua vile utafanya. Hiyo ni mashini ulipata kutoka kwa Mungu ya kuzaa watoto warembo. Full stop. Watoto warembo, full stop. Na kuna mwingine ameolewa na ndugu ambaye hata ukimwangalia unashindwa ni nini ulikuwa umeona kwake. Naye watoto wako wote anasema my firstborn is in USA, South America. Wa pili, wa tatu yuko Britain, mwingine ndiye amemaliza tu university. Naye mzee sura na vile anapumua hauwezi kukubaliana naye. Usiku hakuna kulala. Ni kama uko na kapawa soka dogo hapa. Lakini naye watoto wote wako wapi? So tuelewane, utosheke, uridhike. Iganirane kiria wĩ nakĩo. Ridhika, haleluya. Na upende mtu yako na upende watu wako. Love is Jesus. Haleluya. Ya, sasa mmejua. Sasa ambia jirani rĩu tigana na andũ nĩ wakĩigua nĩ mahanaine. Mwambie wachane na watu wamesikia wamefanana. Wacha turudi kwa Yohana tufanye conclusion. John chapter 14. Tulikuwa tumesoma verse 21. Hallelujah. Amen. Wadada, Bwana asifiwe. Ya, hata kuna wengine wanaona pastor mzuri wanasema, "Hey, kama huyu angekuwa my husband ningekuwa na furaha." Wacha nikuambie. Hata pastor hakuangi ati mambo yote yako naye. Pastor kama ni mzuri, pande moja, pande ingine asaiwe. Hana msaada. Hata mwingine ameolewa na pastor mrembo. Pastor huyo ni mrembo mpaka watu wote wanasemaga the most handsome pastor in our church. Lakini mke wake ananiona kando ananiambia, "Oh, dirikane, unikumbuke." Namwambia kwa nini? Ananiambia hii mtu hata ukijaribu kumuongelesha anakuambia anaongea na Mungu. Pesa hanipatii. Nilimwambia tuende kwetu hata hajajua my mother vizuri. Lakini akisimama hapa watu wote wanasema the anointed of God. So iko hivyo. Itakuanga hivyo. Ambia jirani it happens. Atosheke na kwake. Amen. Na kama uko single usidanganywe na mtu kuna kitu una miss, si ndio? Ya, hakuna ugonjwa unaweza kukushika hapa Kasarani. Uende hapa hospitali hapa juu uambiwe ya kwamba uandikiwe mzee asubuhi saa 7 na jioni. Hakuna kitu kama hicho. Kama uko peke yako ukae peke yako na ufurahi. Hata Paulo alisema ningetaka msiolewe na msioe. Kwa sababu yeyote ameolewa na ameoa mtapata shida nyingi. Kwa hivyo kuna shida wale masingo hamuna, usiitafute. Na Mungu alisema pale Genesis, alisema ya kwamba mwanamke, kwa sababu umekula tunda, nimekuongezea huzuni, sorrow na ushungu. Kwa hivyo kila mdada unaenda kuingilia, umeenda kuingilia upate nini? Sorrow and pain. Wanawake wanabebanga hizo wherever they go, sorrow, pain. Na ndio unaonanga hawapendani sana. Ukiwaambia wapike jikoni moja, utakuta moto kule umewaka. Kwa sababu watu wako na sorrow and pain. Na sisi tulisema ni Mungu. Na hao wanaume waliambiwa watapata kila kitu na jasho, na ndio mnaona niko na kitambaa hapa kwa sababu ya hiyo kazi.
Ndio nisaidike, lazima mumeona ubonyo namna gani hapa? Na hiyo ni normal. Mwanamume akitoa jasho hivyo tutajua ni mgonjwa. Tutamwambia kaangaliwe blood pressure. Lakini mwanaume kutoka jasho hivi ametoka ni normal ama si normal? Ni mgonjwa kweli? He's a good man. So mwanaume naye aliambiwa utakuwa unapata chakula na shida, dunia haitakoparate na wewe. Kwa hivyo ukitaka mwanaume mwingine awe rafiki yako, utapata mtu ambaye dunia imekataa kucooperate na yeye, atakusubua. Ona. Hiyo ni Genesis nimequote. Mungu atuhurumie. Na ndio Wakikuyu wanasemanga akeri na nyongo igĩrĩ cia ũrogi. Kwa afadhali nyungu moja ya urogi kuliko nyungu ngapi? Kwa sababu ukishida hii utarogwa nyuma. Lakini kama ni moja inakuroga, ukishida mbele umeshida urogi. Ona. Ni mimi nilisema hiyo methali kweli? Si nilikuta ikisemwa nikiwa mtoto? Wadada, hapana, angalia mimi vibaya. Mimi sio mimi nimeleta hiyo methali hapa Kasarani. Nilikuta nikiwa saizi hii na nilisikia baba yangu akisema akerere ni nyongo igĩrĩ cia ũrogi. Nikauliza mama anasemaje? Akaniambia be nyamaza. Unaniuliza nini? Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Haleluya. Si sasa hiyo tumemaliza naye. Umjue amri za Bwana namba 2, usishike. Yeye ndiye anipendaye. Kwa hivyo kushinda hapa kusema Jesus I love you, Jesus I love you. Wewe washa hii fitina. Kama unapenda Yesu, tuonyeshe vile unashika amri zake na vile uko nazo. You love Jesus. Jesus is not feeling. Love ya Jesus is Biblia. Ni neno. Amen. Kuna watu wana shida wakisema Jesus I love you so much, I love you so much, I love you so much. Alafu tunamuitisha sadaka. Hawezi kuleta. Tunashikua shaka hii love ya nini? Hata mimi niliambia mke wangu ninampenda. Aliniambia nguo vile zina cost na akaniandikia vizuri. Nikajua hii ni gharama ya ile love nilisema juu yake. Nikaenda kwa relative nikamwambia nisaidie. Na nikaona vile mama amesmile, akajua anapendwa. Na okay, shida ya nyumbani ni kwamba naye mashida haikuishi. Ukimaliza nguo unaletewa ingine. Amen. Mwanamke akikwambia nitengeneze nywele, nataka kwenda saluni, uanze msomo, ni kusema haumpendi. Mwanamke ni nywele. Umewahi kuona wanawake vile wanakuanga na problem nywele ikiwa baya, mpaka unawaambia kuna wageni hivyo. So kuoa ni kutengeneza nywele. Nisikia ndugu mwingine akisema ataenda kujifundisha kutengeneza nywele, atengenezange mama. Wewe toa pesa, unatengeneza mama saa ngapi? Te unakaa hapo chini, mama anakaa hapa katikati ya miguu, mtengeneze. Hiyo ni nini sasa? Toa pesa. Yeye aliye na amri zangu na kushishika, yeye ndiye anipendaye. Sisi tumeshika sasa love ya Jesus. If you love Jesus, we will look at the commandments, whether you keep them or whether you do them. It is not a matter of kutoa sauti kama miwa. Hata hiyo ndio kupenda Yesu. Hapana, hiyo kupenda Yesu na kupima na commandments. Then Biblia inasema anipendaye atapendwa na Baba yangu. Na ukipenda Yesu, Baba akiwa mbinguni anakupenda. Na yeye ndiye anatoanga Holy Spirit. Anatoa roho, anatoa anointing, anatoa power, anatoa favor, watu wote wanakupenda. Mliona vile alifanya Suleiman, alimwambia Suleiman umenipendeza, kwa sababu naye alitoa sadaka za 1,000 ng'ombe. Hiyo harufu ilifika mbinguni mpaka Mungu jioni akakuja kwake. Akamwambia niambie unataka nini? Na hakuna mtu mwingine Biblia ameambiwa sema unataka nini. Kwa sababu mtu anatoa ng'ombe 1,000 hawezi kutaka vitu nyingi. Lakini kuna watu hapa Mungu akikosea akuje Kasarani awaambie unataka nini, hatarudi Kasarani tena. Ile vitu ataitishwa hajawahi kusikia. Ndĩrenda meri igĩrĩ cia gũkua andũ na ngari. Ataitishwa vitu. Lakini Suleiman kwa sababu ya hivyo kujitolea tamaa, Ya mali ilikuwa haiko. Bwana akamwambia utakuwa tajiri. Sasa aliambia watu wote wamletee pesa. Mungu ako na uwezo wa kuambia watu Kasarani wakuletee kile unataka. Dunia hii hata anaweza kuamrisha wazungu wakuje. Niliona mzungu hapa KICC hapa Nairobi. Alikuja kwa conference, ana shida amesimama. Tunamwambia brother please sit. Anasema no, I'm looking for somebody. Ana shida hivi. Mpaka akaona mtu. Akasema wewe, ni mimi nilionyeshwa wewe nikiwa Marekani. Nikaambiwa nikuje hapa nikununulie gari na nimekuona. And that's it. Walitoka na pastor. Pastor alirudi na gari iko na makaratasi kwa kabuni. Alinunuliwa gari ambayo hata yeye mwenyewe it was beyond his dreams. Na hawajuani na mzungu. Mzungu akamwambia God bless you. That was the Holy Spirit who spoke to me. I go back to America. Alikuja kumtafuta kwa conference. Halafu akaingia akamuona. Wewe unataka kuniambia Yesu hawezi kutafuta watu wakutafute? Kile kinafanya ni kwa sababu anaona atakuja asubuliwe. Akute unamwambia Bwana Yesu ni wewe umekuja yeye. Nimalizie huyu jirani wa pande hii na huyu wa pande hii. Na huyu anajidai pale mbele anaenda hivi akijidai. Malisa baba, malisa. Malisa. Ndio hakuje. Na kulingana na ile swali niliwauliza hapa, mmetamani watu wakufe. Maombi hayo Yesu akijibu, Kenya itabaki mtu. Everybody shall die. Unaona? Ndio Mungu tumuheshimu. Anakaa mbinguni, anaambia malaika hiyo maombi wote ondoeni hiyo, hiyo ya kuua watu ondoeni. Saa hiyo na wewe unasema Baba, nimeamini yote nimekuambia itafanyika katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Lakini malaika lazima waondoe ndoa hii. Na saa hiyo unaombea mtu afe, na wewe kuna watu wanafanya nini? Wanarudisha shukrani ati umekufa. We thank you God, amekufa hata kama hajaanguka saa hii tunaamini amekufa. Mimi kuna watu walikuwa wananisumbua kwa kanisa. Wanaandika notes nikihubiri, alafu nikimaliza kuhubiri wanaandika tu mahali nimekosea. Kama wakati unahubiri haraka unasema haleluya, kama vile Ezekiel alikuwa katika tundu la simba, haleluya. Wanaandika amesema Ezekiel badala ya Daniel. Wananikujia kwa ofisi wananiambia, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, amen. Mmoja aliniambia, mimi tangu niokoke sijaona mtumishi wa Mungu akisema uongo madhabahuni bila kuogopa. Nikamwambia ni mtumishi gani huyu na ni vibaya? Akasema ni wewe. Si ulisema jana Ezekiel baada ya David, baada ya Daniel. So nilienda kwa Bwana nikamwambia watu wapumzike. Nikamwambia ukikosa kupumzisha watu hawa, kanisa yako itaharibika na utarudi kuona hakuna watu kwa kanisa. Hawakupumzika. Sunday walikuwa hapo na notebook. Na kila mtu anakaa na mkewe, wanaongea, umesikia vile nimesikia iandika. Hawa ndio walinifundisha kuhubiri. Ninahubiri nikirudia tena nione kama nimekosea. It was very bad. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimekaa hivyo nangojea wafe, mtu mwingine akanikujia, pastor. Nikamwambia pastor, kwani mko town ya kwetu? Akaniambia tumekuja hata nimeshangaa sana kukukuta. Nikamwambia si ninakaa hapa. Akaniambia nabii alikuwa amesema tukitoka kwetu ati tukifika hapa tutakuta mazishi yako ikitayarishwa. Nikamuuliza nikufe kwa nini? Akasema hata siku, tulikuja tukiwa wengi na tunakuja kufungua fasting ya siku 7 hapa. Ndio tukuzike. Nikamwambia hata homa sina. Hata siumwe na mahali. Nikamwambia hata nimeenda nyumbani nisigongwe na gari basi mji. Kumbe wakati nataka wengine wakufe na mimi. Ndio watu wako mbele ya Mungu wakishukuru na wakikuja kutayarisha mazishi. Ndio nilijua kweli ni kubaya duniani. You can't please all men. Lazima uwe na watu hawakupendi. Na Biblia inasema kama wewe ni nabii wa kweli, kama wewe unapendwa na watu wote, wewe ni nabii wa uongo. Lazima uwe na kamutu kana kutupia javelin kusema ni nabii wa kweli. Lakini kama hivi Bwana anasema wewe ni mzuri, wewe ni nabii ya uongo. Ndio umesubua Yesu. One.
Unaona jirani akibehave namna gani? Anapenda Yesu hapa ni kusema. Ni kusema. 22, verse 22. Judas na sio Iskarioti. Na Judas jina lake liliharibika. Mmewahi kusikia mtoto anaitwa Judas Minor? Hii jina liliharibika mpaka mwandishi wa Biblia anathibitisha into bracket na sio Iskarioti. Sasa hata watu hawaitagwi Judas, hata wale wazuri hawaitagwi Judas. Na ukitaka mtu aumie sana mwambie wewe ndiye Judas kwa hii kanisa. Huyo hata polisi atakutafutia the same day. Jina ni muhimu sana. Mtengeneze majina. Amen. Aya, Judas na sio Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba unataka kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Si watu wote wakuone. Kama tokee hivi, everybody see you. Yesu alisemaje? Akamjibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na dunia nzima haiwezi kushika neno. Atashika neno yangu. Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Ati ukipenda Yesu, hao wote watafanya nini? Kwa hivyo ukiona mtu hajaswi roho kwa kanisa, level yake ya kutii amri za Bwana ndio iko chini. Kwa sababu level yako ikifika vizuri, Baba atakuja na tutaanza kuona umeanza kufanana na mbinguni. Roho atakuja, tutaanza kusikia ukiongea lugha zingine. Lakini sasa tunasikia unaomba tu na Kikuyu hapa na Kiembu na Kimeru hapa na Kirinyaga, na unasikia vile unaomba, shaitani anajua. Shaitani anajua Kiembu? Si anajua yote? Hata ile ya Tharaka, ile ya nakule chini, hata ile ya nakule Siakago, si anajua. Kikuyu shaitani alijua kabla hatujazaliwa. Kiswahili alikuja naye Mombasa, akakuja akaleta pande hii. Kiswahili ya King James shaitani hajui. Ndio tunajazangwa roho, ndio tuombe na lugha. Shaitani hasikiagi hizo lugha, maana zilikuja baada ya yeye kufukuzwa. Lugha zikikuja hapa duniani, shaitani alikuwa amefukuzwa mbinguni. Hajuangi tunasema nini. Na ndio unaona anapiga watu wasijazwe. Kama ukienda kwa kanisa useme watu wajazwe roho, unaona wazee wanaibika, wanafanya hivi. Ni kama tunawaambia pokeeni kitu ya aibu. Maana shetani ako na vita sana na hii roho. Anataka tujae kwa kanisa lakini tusiwe na roho. Na ndio Baba akuje kwako. Na Baba anakuanga na gifts of grace. Ni vile sina time ya kueleza habari ya gifts of grace. Yesu anakuja na ministry gifts. Holy Spirit anakuja na spiritual gifts. Ili waweze kuja kwako, lazima upendane. Na ionekane ya kwamba kweli unapenda Yesu na unapenda majirani. Amen. Wadada, Bwana asifiwe. Na mtu amekunyang'anya mzee. Maana kuna mama aliniambia, ninasikianga hiyo message unahubiri ya upendo, lakini kuna mtu mimi siwezi kupenda. Nikamwambia ni nani? Kaire tukagege kundu nyamuthe hata ndi mwana. Hey, kasiana kingine kamenya. Lakini Biblia ilijua tutakosewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nani madamu wa kwanza kwa Biblia kunyang'anywa mzee? Ni Lea. Mnakumbuka Lea? Lea aliolewa wiki moja akanyang'anywa, na amefanya harusi imekaribisha watu wote wa area. Walikula na kukunywa wiki mzima, si ndio? One week celebration. Hii reception ilikuwa ya one week. Kumaliza one week, wakati hata Lea wanawake wote wanamwambia we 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 we. Kukuja jioni amengojea mzee hakuji. Nafikiria aliuliza, akauliza Jakubu nani amemuona? Akaambiwa si yako kwa sister yako. Akaenda kwa sister yake. Akamuongelesha vile wanawake wa Kikuyu wanaongeanga. Guko kwendaga atia? Ako hapa ulikuwa unataka nini? Kama ni leo ungefanya sister yako nini? Lea kuna kitu alifanya? Hapana. Hata Lea alikuwa ananunua mzee ndio ashike mimba azae mtoto mwingine.
Kuna siku alinunua na matunda ile inaitwa Matrix, akapatia sister yake, akamwambia na wewe unipatie mzee. Na sister yake alimwambia imeandikwa kwa Biblia, alimwambia asubuhi urudishe. Na Lea akarudisha. Na yeye ndiye first born, akalika second born. Katafu. Mpaka Mungu akanyima watoto vile ameona kamefanya. Alikanyima akafunga tumbo. Naye huyu mwanamke ambaye ameshukiwa alizaa watoto kama mwanamke anapendwa. Alizaa watoto wale wote, the major tribes of Israel, ni yeye alileta hapa duniani. Na akaleta msichana mmoja, watoto karibu 7. Wewe bwana yako akifanya hivyo, hata kamoja unaweza kumletea aende. Ndio Mungu aliona vile Lea amependa mumewe na amevumilia hajatukana sister yake, akasema mwanangu Yesu akizaliwa, nataka hizi nyama za Lea zitoe nyama za mwanangu. Na ndiposa mtoto wa Lea number 4 Juda ndiye ametuletea Yesu. Mtu resilient, unajaribu kuchukia, una smile, unasema kitu siwezi kufanya ni kuchukia mtu. Unafinywa, siwezi kuchukia mtu. Niliona kama msichana kamoja kalishukua mzee wa wenyewe, alafu kakipeleka maji kwa bafu na imeshemka, sijui alikanyanga sabuni, maji yote ilimwagika sehemu hii ya katikati. Sasa alikuwa amewekwa Kenyatta kama msalaba kule hospitali ndio apone. Huyo madam nikamuona hapo, nikamwambia, oh, umekuja kumuona? Akijia ndoka kuona ciĩko na mawĩra ma Mwathani. Imagine. Aliniambia amekuja kuona matendo ya Bwana. Sasa hiyo msichana amewekwa kama msalaba. Mungu mmoja hapa, mwingine hapa. Amewekwa hewani. Asishikane hivi kwa sababu ya vile maji ilimchoma. Naye dada akakuja kuona matendo ya Bwana. Nikaona hata mimi ningekuwa nazaa mwanangu singependa azaliwe na hizo nyama ya huyo mama. Ndio Mungu aliangalia leo akasema, this is the woman. Nyama zangu zitoke kwa huyu. Na ni kweli huyo mtoto number 4 ndiye ametoa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If a man love me, that is verse 23, we will come to him. Hallelujah. At we will do what? Alisema I will come to him. We will come to him. Kwa hivyo kama haujajazwa roho, wamekataa kuja kwako. Na ninaomba service hii ujazwe kabla sijaondoka hapa. Kwa sababu nimekufundisha vizuri formula. Sasa utapata the sum. If you get the formula right, you'll get the answer. If you fail in the formula, you'll not get the answer. And the answer to life is the Holy Spirit, because everything was made by him. Hata pesa ni Holy Spirit alitengeneza, maana zinatoka kwa miti na zingine zinatoka kwa chuma, na hizo vitu zote ni za dunia hii. Makaratasi ya pesa inatoka kwa miti, ni Mungu, ni Yesu alitengeneza. So akisema leo utatajirika, utatajirika. Lakini shida ni kwamba hawezi kuja mpaka ufanye amri zake. Na mumenyamaza vizuri sana jioni ya leo. Kama mnanyamazanga hivi, hakuna ndoa ingeharibika. Mnyamaza hivi nyumbani, kulio hiki ungedhoka? Zote zinaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapana penda Yesu na mdomo. Unaangalia hii ka box. Unasema box, nitakutetemesha kwa sababu ya Bwana. Na ndio Yesu wakati watu walitoa sadaka, alikaa hapa. Akasema toeni. Akaona katika congregation mzima ni mwanamke mmoja anampenda. Mwanamke maskini ambaye aliweka senti 2. Hao wengine wote alisema ni show off. Wengine wametoa shiji, wengine wametoa kutoka kwa utajiri wao, lakini mama alitoa, akaandikwa kwa Biblia mpaka leo. Mko tayari kutembelewa na Bwana? So ukiona mtu kwa kanisa hashikangi roho, ni hii maneno hafanyangi. Nilikuwa nauliza mzee mwingine kwa kanisa, mbona roho anashuka watu wote wanajazwa unawachwa? Akacheka sana akaniambia ni miaka.
Mimi ni mtu mzee, siwezi kujazwa roho. Roho inajazwa watoto. Nilimwombea sana. Kumbe alikuwa anapiga bibi asubuhi. Kwa roho anashuka, watu wote wanaanguka chini, anawashwa hapo, amesimama peke yake akisema thank you Jesus. Thank you Jesus. Namwambia mundu kai watu wa wiki haya. Hii do it ndemukuru. Kumbe ni kutandika bibi. Haleluya. Umesikia mbingu imefunguka? Mnasikianga mbingu ikifunguka? Yeah, kama saa hii mbingu imefunguka. Na hatujui ni kitu gani kitafanyika. Can I see the ushers? Mko na green? Haya, ushers muwe tayari sasa kwa sababu Roho Mtakatifu atashuka. Mkiona ameshuka juu ya mtu amewezwa, nguvu imekuwa nyingi mpaka aidha ameanguka chini ama amewezwa sana, mumulete hapa. Tumewasha ka space kadogo hapa ya watu kama hawa, maana kuna watu hapa their life has changed forever. Yani maisha yao imechange. They will come out of this place a different people. Hata kuna wengine watatoka hapa wakiwa maprofetess na maprophets, na kuna wengine watatoka hapa waanze kufanya matendo ya miujiza katikati ya watu. Wengine watatoka hapa washike dhahabu, wengine watatoka hapa wavuke mipaka waende nchi zingine. Inua mkono useme karibu Roho Mtakatifu wa Mungu. Na uwashange aibu wakati unaitisha roho. Hapana kuwa na aibu. Niliona mzee mmoja kwa kanisa ananiambia, ukimaliza kuombeana unaweza kuniombea kwa ofisi nijaswe roho. Nikamwambia hutaki kujaziwa hapa? Akaniambia my wife anaweza kunichekelea. Anaweza kunichekelea hapa. Nikamwambia simama kwa hii kikingi, kikingi moja ilikuwa hapo, nikamwambia simama hapo nimalize alafu tuende kwa ofisi. Alisimama hapo hivi, nikasikia amepiga duru. Wow! Nikamwambia Bwana asante, umeona umujazie hapa. Jasa yeye. Alijaswa na kweli mke wake alicheka, alikuja mpaka kuona mbele. Wewe ni ile wa Kamau. Na mimi namwambia wewe usicheke. Ananiambia huyu ni mgumu kama mawe. Siamini. Sasa na nyinyi mkubali roho iwaingie. Hakuna kitu kizuri kama kukuja conference hii. Urudi ufanye vitendo kule kijiji ama kule unakaa. Watu wakuulize where were you? Umwambie I have been with Jesus. Yesu alikuja na wote walikuja wakanitembelea. That is why I am doing this. We, nilitoka conference tulikuwa tumeenda. Kurudi nyumbani. Mimi nilirudi na nguvu nyingi mpaka watu wakaniambia, kwani ulikuwa wapi? Nikamwambia I was with Jesus in a conference in Meru. Mungu alianza kuponya magonjwa sijawahi kuona. Mpaka watu wakaniita pastor na mimi si pastor. Saa hiyo nilikuwa interpreter tu. So na nyinyi leo mwe tayari. Roho ashuke juu yetu. Asha, tumesikizana? Simameni, simameni watu wa Mungu. Can we stand up in the presence of God? Hiyo kasanduku kama wakasirisha ama ni nini? Ni okay? Najua nimeona kameondolewa nikauliza sasa ni nini? Tukimaliza kuombeana, Roho akimaliza kututembelea, hizi masanduku tutarudisha hapa. We want to bless Jesus. Ama namna gani? Ni mikono. Lord, we lift up our holy hands to you. Baba, ulisema neno likisomwa utalitimiza. Neno hilo nimesoma Bwana, ya kwamba watu wakitii amri yako, maana ulisema tukisikia tutakombolewa. Ya kwamba tukisikia neno lako Bwana, the truth shall set us free. Tumesikia hiyo neno Baba, na ukweli tayari umekomboa watu hawa, na imeandikwa ya kwamba Baba na Mwana na Roho watatutembelea. Usamehe watu hawa dhambi nyingi. Hata yule ameongea vibaya juu ya wachungaji, ameongea vibaya juu ya mkewe, juu ya bwana yake, juu ya watu wao, juu ya watu maneighbors, juu ya watu wa kanisa. Wasamehe Bwana.
Na sasa ninaomba Baba, kuanzia dakika hii Roho ashuke, ujiinulie hapa manabii, jiinulie manabii hapa. Sakarabaraba. Kama hawa sasa wanapokea nguvu ya Mungu, acha simuwalete pande hii. Baba, jiinulie manabii, jiinulie manabii, jiinulie intercessors Baba. Ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo. Shuka. Pokea katika jina la Yesu. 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 Asha, tulisikizana wale wanapokea nguvu mnawaleta pande hii ni waone. Wataenda mbali. Sakarabarabashanda. Everybody pray in spirit. Wale wamejazwa roho, start praying in spirit. Start praying in spirit. Start praying in spirit. Sakarabarabaraboshanda rabakarabashanda. We mwacheni hapo, muende mshukue mwingine. Endeni mshukue mwingine. Endeni mshukue mwingine. Sakarabarabaraboshanda rabakarabazanda.